Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na tumaini ya kwamba umzima wa afya na neema yake iko nawe popote pale ulipo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wema wake. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya yote ambayo anazidi kuyatenda kwenye maisha yangu binafsi. Kuwepo hai na hita ni muujiza mkubwa ambao asilimia kubwa ya watu hata kama wanaweza wakasema huenda kuwa na mali, kuoa, kuolewa, kununua nyumba, kununua gari na vitu kadha wa kadha kwamba ndo kubarikiwa, ila mimi nina vitu viwili tu ambavyo naita kubarikiwa. Jambo la kwanza, kubarikiwa ni kuwepo hai. Yaani yeyote ambaye anaishi amebarikiwa, kwa sababu bado una nafasi ya kufanya mabadiliko kwa ajili ya maisha yako na ukaja kuwa kwa namna na picha ambayo Mungu alikukusudia. Lakini mbili, ninachoita mimi kubarikiwa ni kuokoka. Kuokoka ni kubarikiwa zaidi ya kubarikiwa kwingine kokote ambako unajua wewe. Sasa leo nataka tuzungumzie title ambayo inasema ya kwamba sababu tatu za matatizo mengi kupiga kwenye maisha ya watu wengi wacha Mungu. Sababu tatu za matatizo kwenye maisha ya watu wengi. Mimi nianze kukuambia hivi, kamwe kwenye maisha yako usije ukazoelea shida. Yaani usije ukasema kwamba shida fulani ni fashion ama ni namna yenu ya kuishi. Hapana. Mwanzilishi wa matatizo yote ni shetani. Na shetani amekuwaje mwanzilishi? Kwa vile alivyokuja kumdanganya mwanadamu, mwanadamu akakubali ile sauti, ikawa ni chanzo cha maumivu na mateso ya maisha yetu. Kwa hiyo mwanzilishi ni aliyesababisha. Sasa nataka leo ufahamu hivi ya kwamba matatizo sio moja kati ya plani ya Mungu kukuleta hapa duniani. Matatizo ni matokeo ya sisi kutokutaka kuziishi sheria za Mungu. Sasa nitakuonesha sababu tatu zinazosababishwa mtu apatwe na matatizo. Sababu tatu ambazo zinapelekea matatizo mengi kwenye maisha yetu. Nianze sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza ya matatizo mengi kwenye maisha yetu ni dhambi. Sababu ya kwanza ya matatizo kuwa mengi kwenye maisha yetu ni dhambi. Unaweza kusema hapana, matatizo ni jambo la kawaida. Nataka nikurudishe kwenye bustani ya Edeni. Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, alimwekea sheria, na Mungu anapoweka sheria ama amri, anataka ziheshimiwe na mtu yeyote anayezisikiliza. Sasa alipoweka sheria na amri, alitaka mwanadamu aziheshimu hizo. Na baada ya mwanadamu kuonekana kwamba hataki kuziheshimu, ikawa ni chanzo kikubwa cha mwanadamu huyo kupotea. Sasa mimi niseme hivi ya kwamba mwanadamu alikuwa hana matatizo wakati alipoumbwa. Matatizo yaliletwa na dhambi. Ndio maana ukianza kusoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo 3 anzia 9 mpaka ufike mwisho, utajua mwanadamu huyu matatizo yote ambayo anayoyapitia ni chanzo cha dhambi. Mimi ninaposema dhambi ndio chanzo cha matatizo, ninamaanisha hivi: wakati wowote utakapoamua kuyaweka maisha yako, kuweka dhambi kama ndo chakula, kama ndo pipi, we jua tu unatengeneza athara ya maisha yako mwenyewe kwa kujua ama kwa kutokujua.
Kwa hiyo mwanadamu, ukiona tunapitia matatizo mengi, asilimia ya kubwa na ya kwanza, mapigo mengi ya Mungu inakuwa ni lugha ya kutuambia hapana, kuna vitu ambavyo tunafanya haviko sawa, na mpaka tunafikia kufa, we jua tu Mungu amekuwa ameshatuonya mara nyingi, tunakuwa hatusikii. Sasa kwa kule kuto kusikia, Mungu anaona basi hakuna lingine la kufanya, huenda ni muondoe tu. Kwa hiyo jambo la kwanza, matatizo mengi unayoyaona sababu yake kubwa ni dhambi. Labda unaweza ukasema, mtumishi, soma na Biblia. Ngoja hapa nisome maandiko matakatifu. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 28 mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati 28 na 15. Biblia inasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizao hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaniwa mjini, utalaniwa na shambani, litalaaniwa kapo lako na chombo chako cha kukandia. Utalaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako. Utalaniwa uingiapo, utalaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwao. Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo na kuimiliki. Hapa nataka uangalie neno Bwana atakuambatanisha na tauni. Tafsiri ya neno tauni ni matatizo kadha wa kadha, ama ni majanga kadha wa kadha. Inaweza ikawa ni ugonjwa fulani ambao utakuja juu ya nchi. Ndio maana utakuta Misri, wakati Farao alipofanya moyo wake kuwa mgumu, Bwana aliwapiga na mapigo kadha wa kadha, ambapo ukija kuyarudia mbeleni kidogo kwenye kitabu hicho cha Kutoka, utakuta Mungu amewaambia hivi: mkishika maagizo yangu yote, sitawapiga na tauni ambayo niliwapiga nayo wa Misri. Kwa hiyo tauni ni matatizo kadha wa kadha ambayo Bwana analeta juu ya nchi kwa sababu ya wanadamu waliomuasi. Kwa hiyo ukisikia Biblia inasema kama mwanadamu anamuasi, Mungu atamwambatanisha na tauni, we fahamu tu kitakachosababisha tauni ije ni kule sisi kutokutii sheria zote za Mungu. Sasa nimekwambia chanzo cha matatizo ni dhambi ambayo sisi tunazifanya. Na kwa nini tunaendelea kuishi kwenye matatizo hata hatujielewi? Ni kwa sababu kizazi chetu cha leo, hata kama unajua ulikosea pale, ila ukipatwa na matatizo unakimbilia kuona mchawi, unakimbilia kuona walikuloga, umekimbilia kuona mzimu wa bibi, unakimbilia kuona umeonewa. Wakati mwingine uwe na akili ya kujua kwamba hakuna anayeweza kukuonea asipokuwa na sababu. Hakuna aliye na uwezo wa kukuloga asipokuwa na sababu. Yaani kama umelogwa na kulogeka, we jua tu wa kwanza wa kulaumiwa ni wewe uliyelogeka. Kama unalogwa na kulogeka, wa kwanza wa kulaumiwa ni wewe, kwa sababu yeye ameagiza atawalinda watu wake. Sasa kama umepigwa mahali, we jua tu tatizo kubwa, achana na ninajaribiwa, nitakuonesha mbeleni ni nani aliye na hadhi ya kujaribiwa. Mungu ajaribu kila mtu. Ukisikia Mungu amemjaribu Ibrahimu, wewe jua tu Ibrahimu hakuwa mtu mwepesi. Ukisikia mtu amekuja kumjaribu Ayubu, Ayubu hakuwa mtu mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi leo na dhambi zetu zote, ila tunapopatwa na matatizo tunakimbilia kusema Mungu ananijaribu. Mungu hajaribu waovu brother. Mungu hajaribu watu waovu. Vinginevyo sisi maisha yetu Yatakuwa ni maisha ya hovyo sana, kwa sababu Mungu wa mbinguni hajaribu watu waovu. Sasa niendelee kusema nini? Ya kwamba baadaye Mungu akawa anawapiga na tauni. Ndio maana kwenye maisha yako ukiona matatizo usikimbilii kusema nimeonewa, nimelogwa, hapana. Wakati mwingine jiulize, kwa nini haya yanatokea? Kwa nini haya yanatokea? Matatizo mengi mimi nakuhakikishia husababishwa na dhambi. Ndio maana usipotaka kuacha maisha ya dhambi, wewe jua tu unatengeneza athari yako mwenyewe na mauti yako mwenyewe. Sasa na vitabu vingine vingi ambavyo ukisoma utakuta maneno haya yamejirudia maeneo kadha wa kadha. Lakini nilichotaka ufahamu ni dhambi inaleta matatizo kwenye maisha yetu. Dhambi ndo chanzo cha matatizo mengi kwenye maisha yetu. Sijasema kila tatizo linasababishwa na dhambi, ila kwa asilimia 99.99 matatizo mengi husababishwa na dhambi. Sasa ukiendekeza dhambi kwenye maisha yako, wewe jua unatengeneza hatari mwenyewe. Usioni watu wanafungwa, usioni watu wanapata magonjwa, usioni watu maisha yaendi. Wewe jua tu nyuma ipo dhambi. Kwa sababu dhambi haikupeleki tu jehanamu. Dhambi kwanza inakutesa duniani hapa. Yaani tunaposema achana na dhambi hatuna maana kwamba jehanamu tu, tuna maana kwamba ukiendekeza dhambi kuanzia kwenye maisha haya itakutesa. Shetani pia sija akakwambia mbona mimi nafanya dhambi bado nina hela. Endelea kuwa na hela. Si hela unaitumia vibaya utapata magonjwa. Shetani si kana kwamba eti ukimtumikia atakunyima kila kitu. Shetani anaweza akakupa pesa nyingi lakini unazitumia kufanya nini? Ndio maana Biblia inasema kwamba muwe matajiri kwa kutenda mema wala sio mabaya. So jambo la pili, unaweza ukapitia matatizo kama Mungu anataka kukufundisha baada ya wewe kukataa kuiacha dhambi. Unajua kuna watu wanafanya dhambi miaka mingi lakini hawapatwi na chochote, lakini ukiwa too much, Mungu anatumia njia ngumu sana. Mungu hutumia njia ngumu sana, anakupiga. Hiyo ndio njia ambayo ilitumika kwangu. Alinipiga, kaniletea tauni, akaniletea ajali, akanikosesha amani. Baadaye nikaja nikajitambua, ikabidi nifanye maamuzi ya maisha. Mimi nataka nikwambie, lugha ya Mungu wakati mwingine ni kuleta matatizo kwa watu. Wakati mwingine anasema kwenye kitabu cha Maombolezo kwamba Mungu yule ambaye anampenda anampiga, anamkemea. Lakini nisome Ufunuo hapa sura yake ya 3. Nisome Ufunuo wa Yohana sura yake ni ya 3 na mstari wa 19. Anasema, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudia, basi uwe na bidii ukatubu. Unasikia maandiko? Wote awapendao yeye anawarudi na kuwakemea, basi uwe na bidii ukatubu. Mungu anatupiga, hajatutaka tukae kwenye mapigo siku zote, anatupiga ili turudi. Na ni kweli, usipotaka kujitambua ana uwezo hata kukuua. Mungu anakupiga, anakuletea ajali, anakuletea labda matatizo, maisha hayaendi, unafanya kila kitu kinakwama, bado hujajitambua tu. Ukiendelea kuweka masikio yako kuwa magumu, ana uwezo wa kukuua. Angalia kwa Farao, amemwendea mara 10, jamaa hataki kusikia, amemnyongelea mbali kwenye bahari. Mimi ninachotaka nikwambie ni hiki, maisha yako unatakiwa uwe ni mtu wa kujiuliza swali ya kwa nini? Kwa nini hiki kinatokea? Kuna nini mpaka hili jambo litokee? Ila ukiwa ni mwanadamu wa kulaumu, huwezi ukapata suluhisho ya matatizo yanayokupata kwamba yametokea wapi. Ndio maana wanatokea wanaoitwa mitume na manabii, wanakuambia kwamba mimi nitarudisha nyota yako, lakini mpaka nyota iibiwe, wewe ulikuwa wapi? Mpaka hicho ambacho unaita nyota iibiwe, wewe mwenyewe ulikuwa wapi? Tatizo sio anayeiba, tatizo ni aliyefungua mlango mpaka mwizi aibe. Ila Mungu anakuambia yeye ambaye yeye anampenda umkemea na kumrudia, Lakini anachotaka ni mtu huyo atubu. Sasa hujatubu, haujaacha njia mbaya, unakimbilia kwa nabii, nabii niombee. Hamna kitu kama hicho. Mungu anataka ubadilike. Ukitaka kupona vizuri kwa Mungu, Mungu anakutaka ubadilike. Vinginevyo nenda kwa mganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Vinginevyo nenda kwa mganga wa kienyeji, ila kwa Mungu, Mungu anaponya kwa kufuata kanuni. Kwa hiyo ukiona matatizo mengi, vifo, misiba, magonjwa, nini, asilimia kubwa ni lugha ya Mungu. Na hiyo lugha ya Mungu inasema tubu, geuka, badilika, acha njia mbaya. Hizo ndo lugha nyingi za Mungu ambazo anatutaka sisi tuishi kwazo. Mungu anatutaka tugeuke, Mungu anatutaka tubadilike. Na ni kweli tusipotaka kubadilika, hasara iko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tusipotaka kubadilika, hasara iko mbele. Sasa ina faida gani upitie hasara nyingi, baadaye uje ukapata hasara ya maisha yako? Haina faida ya chochote. Ninachokuomba ufanye ni kwamba fikiria sana kwa ajili ya maisha yako. Wewe fikiria sana kwa ajili ya maisha yako. Wewe fahamu hivi ya kwamba lugha ya Mungu wakati mwingine ni matatizo yanayokupata. Usitaki sauti itoke mbinguni ije ikwambie. Wakati mwingine angalia maisha yako, angalia pale nimekwama, huu ugonjwa hapo umesababishwa na nini? Ili hapa limesababishwa na nini? Lile pale limesababishwa na nini? Unapopitia matatizo jiulize, jana na juzi ulifanya nini? Ujiulize jana na juzi ulifanya nini? Vinginevyo utabakia kwenye matatizo na utabaki unalaumu. Na nataka nikwambie kitu, tatizo aliondoki kwa kulilalamikia. Tatizo linaondoka kwa wewe kufahamu chanzo cha tatizo hilo ni nini. Usiwe mlalamikaji. Ninachotaka kuongea ni usiwe mlalamikaji, bali uwe ni mtu unayetafuta mlango mkubwa ambao tatizo hilo uliingilia. Jambo la mwisho ni tatizo yanatokea ni Mungu mwenyewe anataka kuonesha utukufu wake, anataka kudhihirisha kazi zake. Unajua tunaishi kwenye kizazi ambacho wanadamu wasipoona miujiza hawawezi wakaamini uwepo wa Mungu. Kwa kuna vitu ambavyo pia vinatupata sio kwa sababu kuna dhambi. Ndio maana tangu mwanzoni nimeshakwambia sio kila tatizo linalosababishwa na dhambi, lakini asilimia 99.99 vimesababishwa na dhambi. Ila kuna matatizo ambayo yanakuja kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Haya ndio maana unakuta mtu hajafanya dhambi yoyote, lakini unakuta kuna magonjwa kidogo tu anakuja kuombewa anapona. Kwenye kitabu cha Yohana 11 mstari wa 14, mstari wa 4, kuna historia pale ya Lazaro. Lazaro alikuwa ana dhambi kabisa, ila alipatwa na matatizo mpaka akafa. Na alipokufa Yesu alisema hapana, ugonjwa huu kwanza walianza kupewa taarifa kwamba Lazaro hawezi, kwamba anaumwa. Na Yesu akasema ugonjwa huu sio wa mauti. Ugonjwa wa mauti, yani uwe fahamu dhambi ndo mauti. Dhambi ndo mauti. Akasema ugonjwa huu sio wa mauti, yani ugonjwa huu chanzo chake sio dhambi. Akasema twende. Lakini yote katika yote, katika Yohana 9:2 na 3 kuna mtu ambaye pale alizaliwa ni kipofu tangu kuzaliwa. Na wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, kwa sababu na wenyewe walikuwa wanajua kwamba matatizo mengi husababishwa na dhambi. Akamwambia, Bwana, huyo amezaliwa yuko hivi, ni yeye ndo ametenda dhambi, ni wazazi ama ni aje? Yesu akajibu, hapana, ugonjwa huu haukusababishwa na dhambi, lakini ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Yaani ni ugonjwa ambao mimi Yesu natakiwa niende ni ukabili. Mtu huyu akipona itakuwa ni sababu ya kulitangaza ama kuitangaza kazi yangu na jina langu. Kwa hiyo Yesu alipokwenda kumwombea, mara mtu akapona, utukufu wa Mungu ukainuliwa. Nakuta kuna watu ambao walikuwa wanaugua, mwana wa Adamu niponye, akawafanyia tu hivi wakapona. Kuna wengine aliwaambia usitende dhambi tena, na kuna wengine aliwaponya tu. Lakini nataka nikwambie ugonjwa asilimia kubwa mwingi husababishwa na dhambi, lakini pia kuna mwingine ambao unaletwa kwa ajili tu ya utukufu wa Mungu. Kuna mwanadamu ambaye akiwa salama siku nyingi aweze akakumbuka uwepo wa Mungu. Wakati mwingine magonjwa ni mtumishi wa Mungu. Wakati mwingine matatizo ni mtumishi wa Mungu. Namaanisha nini kusema matatizo ni mtumishi wa Mungu? Ninachotaka kumaanisha ni hiki: wanadamu wakiwa na amani siku nyingi Asilimia kubwa uwaga hawamkumbuki Mungu. Ndio maana unakuja kuangalia Marekani huku watu wengi hawamkumbuki Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wanapata hela wanavyotaka, wanakula wanachotaka, wanalala wanapotaka. Kwa hiyo hawaoni umuhimu wa Mungu. Ndio maana Mungu na mwenyewe anawaweka na matatizo na magonjwa na matatizo kadha wa kadha, kwa sababu mwanadamu akiwa na amani siku nyingi uwaga anamsahau Mungu. Kwa hiyo matatizo mengine yapo tu kwa ajili ya kukukumbusha kwamba wewe usijisahau, wewe ni mwanadamu, na ni kweli ukija kwake anakusaidia, unapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie milango mitatu ya matatizo ni hiyo. Mlango wa kwanza ni dhambi. Dhambi ni mlango mkubwa wa matatizo, lakini mlango wa pili ambao unaleta matatizo. Ninaposema matatizo, namaanisha matatizo yote, hata kifo ni lugha ya Mungu, inakwambia una mahali hauendi sawa. Na mwisho, matatizo ni Mungu anataka kudhihirisha utukufu wake ili watu wengine wamwamini, ama wewe mwenyewe muamini. Unajua, mtu ukikumbuka jinsi Mungu alivyokuponya mahali, inakujengea imani fulani hivi, inajenga imani fulani, nasema kwa Mungu aliyeniponya pale, mimi nadhani hata hapa anaweza kuniponya. Kwa hiyo anajenga hiyo imani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi nisio mwongeaji sana, niseme tu neema ya Kristo iwe nawe popote uliponisikiliza. Mimi niseme kwamba Mungu akusaidie uweze kutambua, ila yote katika yote, Mungu angetutaka sisi tuishi bila kuwa na matatizo. Anasema alikuja ili sisi tuwe na amani. Anasema amani yangu mimi nimewapa. Amani ni kile kitendo cha wewe kuwa salama hata kama kuna vitu vinakuzinga. Huko kukosa kwako amani sio mapenzi ya Mungu. Tafuta amani ya kweli katika Kristo Yesu. Tafuta amani ya kweli katika yote ambayo unayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nisiongee sana, niseme neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe popote uliposikia sauti hii. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana,